Thank you, Jesus. Waimbaji, sijui kama naweza chukua kipaza sauti kidogo. Thank you, Lord. Hallelujah. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh Lord. Unastahili siku zote. Unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Wewe uliye juu zaidi. Nani kama wewe Bwana? Kitafakari alikokutoa Bwana, anabaki Mungu. Oh Lord. Yes. Yes. Yes, Lord. Yes, Jesus. Nguvu zako zinakuwa halisi. Matarajio yetu yanapokea msaada wa kiungu. Nguvu zako zinatuhudumia. Tunajaa Roho. Tunainuliwa. Tunaangaza. Maana umetufanya nuru. Katikati yetu nguvu zako zimejaa. Tunapokea kutoka kwa Bwana. Ni nani mwingine zaidi yako? Oh Lord. Ni wewe tu. Tafakari alikokutoa Bwana. Tafakari mkono wake katika maisha yako. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Oh Lord.
ni wewe.
Bwana Yesu unastahili. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Oh,
ni wewe. ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu, unaweza. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Baba, Yesu, Yesu, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Oh, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
oh, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, Baba, Yesu, Yesu wewe, oh, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, Baba,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
oh, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu, Baba, Ralo shakaya baadaye.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana,
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Baba,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
oh, ni Ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana,
Shakadababa.
Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana,
Shakoska Brahandas.
Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Rano
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, Ni wewe Bwana.
Sokobradish. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe,
Rakabababosh. Sandarabobo shakaba. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe,
Zakoska Brantes. Zabababa. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe,
Zanda koshakata. Rababababosh.
Ni wewe
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe,
Oh, shaka sokolaba. Ramamano shakata. Oh, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe siku zote.
Ni wewe,
Rakonta la babesha katalabada. Oh my God. Oh, ni wewe tumaini letu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, Bwana,
Ranoshkaba. Sendo brahadesh ketele bahada. Oh, ni wewe siku zote, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, wewe Bwana,
Ranoshakaba. Sembos kebrahandes.
Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe,
Zetoko shakatalabash. Zepeketekepe.
Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu.
Ni wewe,
Oh, Ramona shakataya. Repeta. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu.
Ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, Ni wewe
Ah, Rababababa. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu.
Ni wewe,
Zande kepete kepeshete kepete. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe,
Rosha na maseketea.
Ni wewe
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana,
Rakoshokotolo musaka brahandes. Repeshe ketelebesiku brahandas. Rebendo kosokotaya. Rebenda krahashtekepela. Obrahandos kebrahade sheketelemis. Remesi suta kahanda. Rebende kebrahandos kobraha. Rebete kesia kongo sakabrahate. Repeke shekela nandos. Rebento brahate. Rando koboye. Zibrahandos kabrahate. Lebo katila subrahanto kapaya. Lebeske brahanto koposh. Zikanda kabrahanda. Neno la Bwana halizuiliwi. Neno la Bwana linaachiliwa na nguvu zake, linadhihirika na kutenda kazi njema aliyoikusudia.
Bwana kama alivyosema kwamba neno lake linapoteremka kwetu haliwezi likamrudia bure, bali linatenda alichokusudia yeye Bwana. Ramosa kapante, mioyo yetu ni kama, oh my God, ni ola sobrahante kefala teranish rikanta la bataya. Mioyo yetu ni udongo mzuri. Neno la Bwana linapoanguka, oh my God, linanena mema, linaachilia oshakaisko brahanta, linaleta mazao yaliyokubalika na Bwana. Zobrahante kepai lesusutalabante repeketeba lobrahante kepaya zubrahanta kapaya, nguvu zake zinatutumia, neno lake limefanyika bora zaidi. Remoska brahanta linaachilia hekima, linaachilia maarifa ndani ya mioyo zetu. Oh my God, huyo aliyelegea anatiwa nguvu, huyo aliyekuwa mdhaifu anaimarishwa tena. Moshakayatanos zembrahatea supruhushtapahataya zelelelebosobrohotalabaha zetokoboyakatalabatia zetokobosakatalabatish zalalalabohotakabaya. Neno lake ni sauti yake ya Musa kayabasiso satayabaya, alichokusudia Bwana.
Rakashtikare kenta riba hambra da bakanta ribozia. Reboshari kanta riba hambra da bakanta ribozia. Rikenta riba hambra da bakanta ribozia.
Neno la Bwana linaleta furaha, leta furaha ndani ya mioyo yetu.
Rabashtikare kenta riba hambra da bakante. Reboshari kanta riba hambra da bakantia. Rakra hambra de kanshari kenta riba hambra da bakanta ribozia.
Yes. Yes.
Reboshari kanta sikarakra hambra da bakanta reboshari kenta riba hambra da bakanta ribozia. Rikenta riba shikara kanta riba hambra da bakanta reboshari kanta riba sia. Rakashtikari kenta riboshari kanta riba hambra da bakanta ribozika. Wewe Yesu Kristo Baba tumaini langu. Wewe Yesu Kristo Baba nguvu yangu. Wewe Yesu Kristo Baba ngome yangu. Sina mwingine ila ni wewe Yesu Kristo uliye hai. Rakanta riboshari kenta riba hambra da bakanta ribozia. Rikashtikari kenta riba hambra da bakanta ribozia. Hakika Yesu Kristo Baba ninakuona Bwana. Hakika Yesu Kristo Baba ninabeba nguvu zako Bwana. Rikanta riboshari kenta riba hambra da bakanta ribozia. Rakashtikari kenta riboshara kanta riba hambra da bakanta ribozia. Reboshari kanta sika lakra hambra da bakanta
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo, alipo Bwana, alipo, alipo Bwana, alipo Bwana,
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana.
oh, alipo, alipo Bwana,
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana.
alipo Bwana, alipo Bwana, oh, alipo, alipo, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana.
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana.
Oh, alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo,
Alipo
alipo, alipo Bwana, alipo Bwana, oh, imba alipo, Yesu alipo, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana.
alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo, alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yawezekana.
Oh, alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo, oh, alipo, alipo Bwana, alipo Bwana,
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana.
oh, imba alipo, yeah, alipo, alipo Bwana, alipo Bwana,
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana.
oh, alipo Bwana, oh, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, Yesu, alipo Yesu, alipo Yesu, yote yawezekana. Oh, alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Imba, oh, imba,
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana.
oh, alipo, imba, alipo,
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana.
imba, alipo, oh, alipo,
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana.
oh, alipo Roho, alipo Roho, alipo Roho, yote yawezekana. Alipo Roho, alipo Roho, alipo Roho, yote yawezekana. Oh, alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo,
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana.
alipo, alipo,
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana.
alipo, alipo Bwana,
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana.
alipo, imba, alipo,
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana.
imba, alipo,
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana.
alipo, imba, alipo,
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana.
imba, alipo,
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana.
imba, alipo,
Alipo Bwana, alipo Bwana,
Alipo Bwana,
yote yawezekana.
imba, alipo,
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana.
Baba, asante. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakuinua. Asante kwa ajili ya uwepo wako. Asante kwa ajili ya jina lako katikati yetu. Baba, tunasherehekea Bwana wa neno lako. Tunakutukuza, tunakuinua. Asante maana umefanyika bora kuliko malaika. Umetukuka, umeinuliwa. Asante kwa ajili ya mkono wako ulio mkuu. Asante kwa ajili ya nguvu zako zitendazo kazi katikati yetu. Baba, asante maana umeinuliwa, umetukuka. Asante kwa uponyaji, asante kwa kuinuliwa. Asante maana wewe ni mwema, unadudumia tena, umetukuka siku zote. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu. Asante maana neno lako ni halisi, ni taa, ni nuru inawaka katikati yetu, ndani ya mioyo yetu. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu tunaomba na kupokea, tuseme amen.
Amen.
Glory to God.
Glory.
Tunaweza tukaketi. Thank you Jesus. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Na Shukuru Baba kwa ajili ya neema yake, kwa ajili ya kibali, kwa ajili ya fursa ya usiku wa leo. Hakika Mungu ni mwema. Baba ni mwaminifu siku zote. Namshukuru Mungu kwa ajili yako pia, kwamba uko hapa, umefanya bidii, umejitoa kabisa. Namshukuru Mungu kwamba wewe uko katikati yetu na uko katika ibada leo. Mkesha wa furaha, mkesha wa baraka. Tunajivunia kwamba Mungu yuko nasi. Amen. Leo nilitamani tuanze mapema ili macho yetu isiwe nyanya. So mtaniangalia kama mtu macho yatakuwa nyanya. Ndio sababu niliona tuanze mapema, usiseme pastor ulianza late sana. Jue. So macho ikianza nyanya angalau tutakuwa tumemaliza, si ndio? So jaribu sana macho yako iwe safi. Usipime shamba kabisa. Hapa ni shamba la wenyewe tafadhali. Usianze kupima kwa wenyewe. Tunaendelea na somo letu linasema, acha niangalie. Somo letu linasema injili yetu ya milele. Sijui hii ni injili yetu ya milele. Hii ni injili yetu ya milele. Hivyo. Sorry, mwili umekuwa mdhaifu kidogo, so mtakubaleti tu na mimi tafadhali. Nimejitia nguvu kuweko hapa kabisa. Nilikuwa nisikuwepo, lakini nimejitia nguvu. Najua Mungu ataniwezesha. Yes, so hii ni injili yetu ya milele. Ni part sikumbuki bwana. Huh? 1F. Kitu kama 1F.
Yeah.
Good. Mimi najua sijakosea. 1F. Tumekuwa tukiangalia, tulisema kwenye hili somo tulisema ni vizuri tuweke kila kitu mahali pake na inakuwa vizuri, si ndio? Kuweka kitu in order, si ndio? Kwenye hili somo nafikiri tulikuwa tukiangalia hivyo. Na kwenye hili somo tulikuwa tukiuliza kwa nini Mungu alishughulikia dhambi? Na tukaona before tujibu hilo, kwanza tulikuwa tumeona tatizo la mwanadamu, si ndio? Nini kilikuwa tatizo la mwanadamu mwanzo? Na tukaona kwamba dhambi ilikuja baada ya tatizo kuwepo la mwanadamu. Glory to God. So dhambi ilimkuta mwanadamu tayari akiwa na tatizo naturally. Tulijifunza hivyo, ambalo lilihitaji imani. Tatizo la mwanadamu lilihitaji faith, imani. Glory to God. Lilihitaji imani, faith, ili hilo tatizo liishe, lilihitaji mwanadamu alihitaji aamini ili tatizo liishe ama hilo tatizo liondoke. Na hilo tatizo kuondoka lilihitaji kitu kimoja kinaitwa uzima wa milele. So Adamu alihitaji kuamini apokee uzima wa milele. Tuliona kwamba Adamu alihitaji aamini ili apokee uzima wa milele. Manake afue kuharibika, afae kutokuharibika. Glory to God. Afue kuharibika, afae kutokuharibika. Tuliona kwamba injili imekuja kufanya mwanadamu awe hekalu la Mungu, si ndio? Awe hekalu la Mungu aliye hai, asiwe hekalu la sanamu. So maanake kuna kufua Huu wa kuharibika na kufaa wa kuto kuharibika. So mwanadamu alikuwa katika hali ya kuharibika. Glory to God. So alihitaji kitu kingine ambacho kitamfanya awe katika kuto kuharibika. Glory to God. Manake afue kuharibika, afae kutokuharibika. So dhambi ilikuja katikati ya tatizo. Haleluya. Dhambi ilikuja katikati ya problem, tatizo. So kwa nini Mungu alishughulika na dhambi? Kwa nini Mungu alishughulika na dhambi? Kwa sababu mwanadamu alikuwa amejiunganisha kule. Mungu alishughulika na dhambi kwa sababu mwanadamu alikuwa amejiunganisha kule. Nafikiri tulijifunza hivyo. Mwanadamu alikuwa amejiunganisha kule. Hivyo shida haikuwa dhambi, lakini kwa sababu mwanadamu amejiunganisha, amejifix kule alipofanya dhambi, nia ya mwanadamu ilifanyaje? Nia ya mwanadamu ilifanya nini? Nia ya mwanadamu yote ilirudi ama ilisama katika dhambi. Wakati mwanadamu alitenda dhambi, nia yake ilikaa pande ya dhambi. Glory to God. Ilichunganisha pande ya dhambi. Nia yake ilichunganisha, yote ilikaa pande ya dhambi. So Mungu alitili na dhambi ili kumsaidia mwanadamu aweze kufocus kwenye kitu cha msingi. Kwa sababu nia yake imejiunganisha katika dhambi, yote imesama katika dhambi. Anachowasa ni dhambi. Anachowasa ni kwamba yeye hafai, yeye hastahili, yeye amepungukiwa. So Mungu anatili na dhambi ili kumsaidia mwanadamu aweze kufocus katika kila ambacho Mungu alikuwa amekusudia tangu mwanzo. Ama ili mwanadamu afocus kwenye kitu cha msingi. So shida leo tukasema kwamba ukienda katika makanisa mengi, kinachotajwa kwa wingi ni dhambi, dhambi, dhambi. Ndio wimbo ambao umekuwa duniani katika makanisa. Dhambi, dhambi, dhambi. Yaani kama dhambi ndio main problem. Maana sidhani kama kuna kanisa aliongelei dhambi, si ndio? Kila kanisa linaongelea dhambi, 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 dhambi. Yaani kwa wingi, mara nyingi kila mahali. Ukienda mahali ambapo dhambi itaongelewa, mtu atakwambia hujahubiri bado, si ndio? Anataka tu kusia nini? Dhambi. Ndio afikie kwamba so wakati unachonga dhambi za watu, unafunua uji wao, yale walitenda jana, yale ametenda akija kanisani. Hapo utasikia hapo sasa pastor umekuza penyewe. Tell them. Tell them. Yaani wewe unajiinclude kando, wengine waambiwe, si ndio? Wewe ni msafi. Na mara yani sehemu kubwa ambayo dhambi inanenwa mara kwa mara, watu hujihesabia haki, si ndio? Baadhi ya watu wanaona wako bora kuliko watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inakuwa ni dhambi, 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 dhambi. Dhambi, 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 dhambi. Lakini tulijifunza somo la kuja kwake Bwana wakati Mungu anamtokea Ibrahimu ambaye alikuwa mwabudu sanamu katika familia yao, katika mataifa yale. Hatuoni Mungu akiongelea kuhusu dhambi, si ndio? Mungu anaongelea kuhusu ahadi yake ya dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. So inaonyesha kwamba tatizo halikuwa dhambi, tatizo ilikuwa dunia yote ichukue mfano na sura ya nani? Ya Mungu. Dunia yote iwe hekalu la Glory to God. Maana kwenye somo la kuja kwa Bwana tutakuja kuona kwamba dunia yote ni hekalu la nani? La Mungu. Glory to God. So shamba la Eden lilikuwa ni dunia ndogo ama ni hekalu ndogo ambalo ni kadunia kadogo ambako Mungu alikusudia Adamu aanzie pale ili kutokea kwenye shamba la Edeni dunia yote iwe Edeni ya nani? Ya Bwana. Glory to God. Sasa tutakuja kuona kwamba Edeni ni hekalu la Bwana. Glory to God. Glory to Jesus. So Eden ilikuwa ni mahali pa kuanzia, mahali patakatifu pa Bwana. Hallelujah. So Adamu alijiondoa mahali patakatifu pa Bwana ambao Mungu alikuwa amemkusudia afanye nini? Au kuwepo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So Leo ni dhambi, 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 dhambi. Kana kwamba dhambi ndio the main problem. No. Haitakani kuwa hivyo. Haitakani kuwa hivyo. Dhambi ni tatizo lililokuja juu ya tatizo. Maana tayari kulikuwa na tatizo. Kulikuwa na tatizo kwa mwanadamu. So dhambi ikaja ikaongezea. So Mungu anasaidia nia zetu. Mungu anatili na dhambi ili nia zetu si focus kwa kile Mungu alikusudia toka mwanzo tukipokee. So Mungu anashughulikia dhambi ili kusaidia nia zetu ili tuweze kufocus kwa kile ambacho Mungu alikusudia tangu mwanzo tuweze kupokea. Glory to God. Nataka tuwe tu makini, tujifunze kwa utaratibu, ndio uweze kuona kwa nini Mungu alishughulikia dhambi. Hallelujah. Usifocus kama dhambi ndio main problem, kama ndio major. Dhambi mbele za Mungu si kitu, si ndio? Mungu hajawahi ona dhambi mbele zake kama ndio shida. Lakini mwanadamu ndiye, kwa sababu alitenda dhambi, alijiunganisha kule, nia yake ilijiunganisha kule, mwanadamu akaona dhambi kuwa ndio kitu chenyewe, akasahau kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia kwamba aweze kupokea. So Mungu alitenda dhambi ili nia zetu si focus kwa kila Mungu alikuwa amekusudia toka mwanzo tukipokee ambacho ni uzima wa milele. Ndio sababu tukisoma John 3:16 Mungu anaongelea kuhusu nini? Uzima wa milele. Anasemaje John 3:16? Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. So John 3:16 tunaweza tukasema Yohana anaelewa mwanzo, si ndio? Yohana anaelewa mwanzo. So kila ambacho kimesaa John 3:16 ni kitabu cha Mwanzo, si ndio? Sasa ona focus. So inaonyesha kama Yohana, maana tunaweza tukasema hivi, kitabu cha Yohana, ukisoma John 3:16 kwenye kitabu cha Yohana si kitu kidogo, si ndio? Ukiondoa John 3:16 kwa kitabu cha Yohana ni sawa na kuwa unataka kukifanya kiwe powerless. Glory to God. So John 3:16 ni yani ni neno ambalo limepepa kitabu cha Yohana chote. Glory to God. Kwa sababu Yohana anatuonyesha kutoka mwanzo kwenye mwanzo kuna uzima na pia kuna kupotea, si ndio? So uzima ni kutopotea, absence ya uzima ni kupotea. Glory to God. So inaonyesha tangu mwanzo mwanadamu alikuwa katika hali ya kupotea. Glory to God. So Mungu alileta uzima ili mwanadamu asifanye nini? Asipotee. Glory to God. So uzima ni kutopotea, yani ni kutokupotea, na absence ya uzima, pasipo kuwepo uzima, wewe uko katika kupotea. Na katika hali ya kupotea maana yake uko katika uharibifu. Hallelujah. So kuharibika, yani mwanadamu alikuwa katika hali ya kuharibika. Mwanadamu alikuwa katika hali ya kuharibika kutoka mwanzo. So tuelewe kwamba chochote kilichozaliwa na Mungu lazima kiishi milele. Chochote kilichozaliwa na Mungu lazima kiishi milele. Chochote kilichozaliwa na Mungu lazima kiishi milele. So, na hii ndio changamoto iliyoko leo. Narudia, tuelewe kwamba chochote kilichozaliwa na Mungu lazima kiishi milele. Na hii ndiyo changamoto iliyoko leo. Watu Wengi wanauliza kwamba baada ya kuzaliwa mara ya pili, je, naweza poteza wokovu? Narudia, chochote kilichozaliwa na Mungu kinaishi milele. Na hiyo ndiyo changamoto ya wengi leo. Wengi wanaulizaje, baada ya kuwa nimezaliwa mara ya pili, naweza kupoteza wokovu? Ukifanya utafiti, kuna wale wanaofundisha mambo 10 ambayo yanaweza yakasababisha ukapoteza wokovu wako. Sasa manake bado ni changamoto kwamba baada ya kuwa Mungu amekuzaa, je, naweza kupotea? Si amesemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, si ndio? Ili kila aaminiye asifanyeje? So kulikuweko na kupotea. So Mungu alitaka watu wapotee? No, si ndio? So toka mwanzo Mungu hajawahi taka mwanadamu apotee. Mungu alitaka mwanadamu aishi milele kama yeye anavyoishi. Niliwahi sema hivi, Mungu peke yake anaishi nje ya muda, mwanadamu aliwekwa ndani ya muda. Glory to God. So chochote ambacho kinaishi ndani ya muda kina mwisho wake, kina expiry yake. Chochote ambacho kiko ndani ya muda kina mwisho wake. Sasa Mungu ambaye ako nje ya muda inaonyesha kwamba yeye anaishi katika umilele, yeye hana mwanzo na hana mwisho. Haleluya. Sasa Mungu kwa sababu anaishi nje ya muda na amemuumba mwanadamu ndani. So tatizo la mwanadamu ni kwa sababu ako ndani ya muda, si ndio? Yes. Morgan asema hivi, Mungu peke yake huwezi state mwanzo wa Mungu na mwisho wa Mungu. Tuko pamoja? Ukistate mwanzo wa Mungu inamaanisha unaweza ukaona mwisho wake, kwamba Mungu alianza hivi na ana mwisho wake hata exist. Tuko pamoja? So huwezi ukastate mwanzo na mwisho wake. Huwezi ukatabiri, huwezi ukaongelea mwanzo wa Mungu na mwisho wake. Yeye hana mwanzo na hana mwisho, alikuwepo na yuko, si ndio? Na atakuwepo. Sasa huyu Mungu alimuumba mtu ndani ya muda. Sasa shida ya mwanadamu ni kwa sababu alikuwa ndani ya muda. Sasa ndio huyu mwanadamu aishi nje ya muda, anahitaji maisha ya Mungu, anahitaji roho wa Mungu, anahitaji kutumia, aamini katika ujumbe, aamini katika mpango wa Mungu wa wanadamu kuishi sawasawa na yeye. Ndio sababu Mungu amekusudia katika Mwanzo 1:26 mpaka 28 kwamba mwanadamu awe katika sura na mfano wake. So Mungu si mchoyo, haleluya, si mchoyo. Alikusudia kwamba wanadamu wote wamfananie yeye, wawe kama yeye, waishi kama yeye. Mungu hajawahi jificha. Mungu amejifunua siku zote. Wacha wanaosema kwamba ni Mungu amejificha, ni fumbo, ni siri, ni kwa sababu ya kutokuamini kwao. Haleluya. Mungu si mchoyo, hajifiche, amejifunua siku zote. Wanadamu ndio wamefanya mioyo kuwa migumu wasimuelewe yeye. Haleluya. Ni kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu, kwa sababu dhambi imekuja ikamfanya mwanadamu awe kipofu, asione kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia kutoka mwanzo. Haleluya. Lakini kutoka mwanzo Mungu amejifunua. Ndio sababu kabla Adamu hajatenda dhambi, Mungu alikuwa anafanya ushirika na yeye. Haleluya. Mungu alimtembelea, Mungu alimhitaji, alileta ujumbe kwake. Haleluya. Lakini Adamu siku zote alikataa kuwa sawasawa na Mungu. Adamu alikataa kuchukua sura na mfano wa Mungu. Adamu alikataa msaada, alikataa msaada, alikataa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Ni kukataa kwa hiari kwake. Yaani alikataa, alichagua mwenyewe. Ndio sababu mpaka leo hakuna mwanadamu anayeenda jehanamu ambaye analazimishwa, anachagua kwa hiari yake. Haleluya. Ni machaguzi yake. Ndio sababu kuna zawadi moja Mungu ameumbia mtu, amempa utashi.
Mungu hajaumba mtu kama roboti, amempa utashi. Maana ya utashi ni kufanya maamuzi kwamba jambo hili limekuja mbele yako, ulikubali ama ulikatae, ni sawasawa. So utakuwa sawasawa na machaguzi yako. Haleluya, glory to God. Ndio sababu nikasema hivi, watu wanaoenda kwenda jehanamu ni kutumia nguvu, lakini kwenda mbinguni hautumii nguvu yoyote. Haleluya. Maana kwenda mbinguni ama kuzaliwa mbinguni ni kuamini tu, lakini kwenda jehanamu unafanya moyo kwa mgumu, unafuatiliwa, lakini bado unapiga mateke kazi ya Bwana, bado unakataa sauti yake mpaka siku ya mwisho unajikuta kwamba umekufa, na hapo sasa hakuna msamaha tena. Haleluya. Ndio sababu tunapinga sana ibada za wafu. Mtu wanzi amekufa, huwezi mfanyia ibada asamehewe. Ulikataa kuokoka ukiwa mwilini, umeisha hivyo hivyo. Haleluya. Kuna maisha baada ya maisha. Sasa mtu anaweza akanyeta, mtu anaweza akafanya chochote anataka kufanya. Injili inaweza ikahubiriwa, ukaikataa, ukaipiga mateke, ukawatukana watu wa Mungu ambao wanaleta injili kwako. Lakini aelewa siku moja kuna maisha baada ya maisha. Haleluya. Machakuzi ni hapa hapa duniani. Huwezi fanya machakuzi baada ya kufa. Ukishakufa yako imeisha. Ndio sababu mtu akifa, hata akitaka kusikwa penye atasikwa, akitaka kuchomwa, akitaka kutupwa motoni, akitaka kutupwa ndani ya maji, haijalishi. Mwili ni matope tu. Haleluya. Huo mwili ni matope tu. Urembeshe huo mwili tu sahi, lakini kama hutaamini, huo mwili wako na urembo wako wote utaishia jehanamu ya moto. Haleluya. Watu wanafali mwili kuliko roho zao. Haleluya. Wanafali sana mwili. Rembesha mwili, nyoa vile unataka, kaa vizuri, jibleach, haijalishi vile utafanya mwili wako, lakini siku ipo moja tu. Maamuzi ni wapi? Na hakuna hata mtu mmoja atasema hakusikia injili. Ole, kwa sababu kuna mitandao. Wakati wetu ni hatari sana. Hata afadhali wakati wa kina Paulo kule. Huu wakati wetu, yani injili bora tu kuna simu. Yani unaona tu message inahusiana na injili imeingia kwa simu yako bila hata kuwa na hiyo namba. Ghafla tu unasoma message inahusiana na Biblia. Hakuna mahali utaepa. Haleluya. Utakimbilia wapi? Injili inahubiriwa maredio, ma TV, masimu, kila mahali. Ni injili kote kote. Haleluya. Haleluya. Ndio sababu hebu niambieni Nairobi ni makanisa gani yako kwa maploti? So utafuta kanisa lenye limejitenga na plot, uniambie ni mangapi? Makanisa yako ndani ya maplot. So fanye utafiti. Nihesabie hili na hili na hili na hili liko nje ya plot. Liko mbali sana na plot. So injili inahubiriwa kote kote. Haleluya. Yaani huwezi ukasipa masikio kwamba usikose kusikia injili. Uwe umelewa, uwe hujalewa, unasikia injili. Haleluya. Glory to God. Hata saa hii karibu na mahospitali si kuna makanisa. Wakiwa ndani ya hospitali wanasikia injili kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zao. Haleluya. Sasa utaepea wapi mwanadamu? Hakuna. Haleluya. Ni kwamba tu tuamini katika msaada wa Mungu. Glory to God. Tusifanye mioyo kuwa migumu kama Adamu na Hawa. Haleluya. Haleluya. Ya shida mwanadamu ni wakati amefika kwenye ukuta ndiye anatafuta watu wa Mungu. Lakini wakati ako kwa mteremko, anakula sima na nyama, mkate na siaki. Hahitaji maombi saa hiyo. Hahitaji maombi. Hata hawezi kukusalamia. Lakini akishafika kwa ukuta, nitafutieni mchungaji. Glory to God.
Haleluya. So mwanadamu alikuwa katika hali ya kuharibika, alikuwa ndani ya muda. So alihitaji. So Mungu anajua tatizo lako ni kwamba uko katika muda. Uko katika muda. Uko katika muda. Roho ya mwanadamu ilikuwa ndani ya muda. So chochote ambacho kilikuwa nje ya muda kingeitwa Mungu. Ndio sababu hata malaika walikuwa ndani ya muda sawa sawa na wanadamu pia. Haleluya. Glory to God. Ndio sababu roho ambazo ziliasi zikakataa nafasi yao wale malaika, na hao pia wako katika uharibifu, si ndio? Wako katika uharibifu. Watapotea sawa sawa na wanadamu pia. Watakufa sawa sawa na wanadamu. Glory to God. So, watu wanauliza, so naweza baada ya kuwa nimezaliwa mara ya pili naweza poteza wokovu? Na hiyo ni changamoto. Na hii hata wachungaji bado baadhi yao hili limekuwa ni changamoto kwao pia. Imekuwa ni changamoto kwao. Wachungaji wengi wanauliza, maana wengi wanahubiri kwamba unaweza poteza wokovu. Ukiamini ukakosea, wokovu umeisha. Sasa swali, Mungu alikufia kwa wokovu wapata potea? Yaani maisha ya mtu bwana, wokovu umekarimu maisha ya mtu. Alafu akafa, ati ukikosea tena umepotea. Sasa alikufa juu ya nini sasa? Sasa unafaa ujiulize tu swali, kama alikufa once and for all, sasa inamaanisha wokovu utakuwa ni wa milele? Wa milele. Hallelujah. Ya, wakati mwingine watu wanafaa watumie tu akili na maswali maswali hivi. Kwa sababu ikimaanisha kwamba nikiokoka alafu nikosee nimepoteza wokovu, inamaanisha tutahitaji Yesu akuje tena katika mwili, afe tena kwa ajili ya hiyo dhambi ambayo umeitenda, ndio upate msamaha, si ndio? Na hivyo ndio Biblia inafundisha kweli. Biblia haifundishi hivyo. Alikufa once and for all. So alishughulikia dhambi ambazo hata huko umetenda, si ndio? Maana Yesu akifa sisi tulikuwa tujazaliwa. Na kama anakufa na kufa, manake wale ambao alikufia ni wakati wao, sisi tunafaa tungoje aje akufie sisi na sisi ndio tusamehewe, si ndio? So wakati mwingine vitu vingine vikihubiriwa, mnauliza wachungaji maswali. So unamaanishaje mchungaji? So Yesu atarudi tena afe? Maana msamaha unapatikana kupitia umwagikaji wa damu, si ndio? Na alimwaga damu. So atakuja tena mwake damu, itakarimu maisha yake tena. Kama si hivyo inamaanisha once nimeokoka, basi mimi nimeokoka milele. Nahitaji tu kujifunza habari za Mungu mpaka nifananie sawa sawa na yeye. Hallelujah. Glory to God. Hey. Nasema hata wachungaji wanahisi changamoto. Tukiangalia tunaona kwamba suluhisho ambalo Mungu ameleta, alileta kwa sababu ya chanzo cha shida ya mwanadamu, the origin problem of a man. Mungu ameleta suluhisho kwa sababu ya chanzo cha shida ya mwanadamu. So ameleta suluhisho la milele. Ameleta suluhisho ambalo litakaa na mwanadamu siku zote. So mwanadamu alikuwa na shida kutokea mwanzo, na Mungu akaleta suluhisho ambalo litashughulikia hilo tatizo siku zote. Yaani lina cover hilo tatizo once and for all. So dhamira za wanadamu kuhusu dhambi, dhamira ya mwanadamu ilicheruika kiasi kwamba alichokiwaza ni dhambi siku zote. Dhamira yake ilicheruika kiasi kwamba anachowaza siku zote ni dhambi tu, ni dhambi tu. Kwa sababu wengi wanaona dhambi walizozitenda Mungu hawezi wasamehe. Dhamira ya mwanadamu ilicheruika kiasi kwamba ilifocus katika dhambi siku zote. Kwa hivyo Kwa jinsi tunaelewa kabisa, tulisaliwa kwa jinsi ya mwili, lakini uzao wenyewe ni katika roho. Uzao wenyewe ni katika roho. Kama vile ambavyo mtu akisaliwa katika mwili, mtoto anasaliwa katika mwili, tunamtarajia kwamba aweze kukua. Lakini niulize swali, mtoto akisaliwa alafu awe ni yule yule, akui, utahisije? Utasikiaje? Utafurahia? Yaani mtoto wako anaitwaje? Kasi. Naweka majina ngumu ngumu. Jina lingine? Eh? Pendo. Pendo. Sasa Pendo huyu vile tu ako hivyo amesaliwa. Yaani hakui mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, kako tu hivyo hivyo na bado kananyonya. Hamtaenda kutafuta daktari. Hamtakuwa na wasiwasi, si ndio? Si ni kweli jameni? Kila mtu atakuwa na maswali, si ndio? Huyu mtoto hakui. Eh? Matarajio ya wazazi wengi ni kuona mtoto akifanya nini? Akikua. So hivyo hivyo matarajio ya Mungu, tunapokuwa tumesaliwa na yeye, anataka tuweze kukua ili tufanye kile anataka tufanye. Mungu anataka tuweze kukua ili tufanye kile anataka tufanye. Matarajio yake tunapokuwa tumesaliwa na Mungu, anataka tukue ili tufanye kile anataka tufanye. Hizi ni habari za kiroho. Anataka ukuaji katika roho, ukuaji wa kiroho. Ukue, ukue ili tufanye kile ambacho Mungu alikusudia. Mungu alitaka tufanye. Mungu hataki tuishi kwa wokovu miaka na hatujui chochote. Yaani una miaka kwa wokovu na hujui chochote. Hata hujui nini maana ya kuzaliwa mara ya pili. Hata hujui nini maana ya wokovu. Hata kuzimu peke yake hujui. Sasa ikija jehanamu ya moto utajua no. Yaani Mungu hataki hivyo. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, by the way, iko shida. Unaona hata ukiwa mwimbaji, hufai kuwa mwimbaji wa kukanga tu kwa backup. Unafaa uwe mwimbaji ambao kesho utachukua microphone uongoze watu. Hivyo ndio kiongozi wa waimbaji anatarajia, si ndio? Yaani unaokoka mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Yaani hata kusimama tu ushuhudie huwezi. Hata tu kuomba ubariki chakula huwezi. Alafu unasema mimi nimekaa kwa wokovu. Yaani unakuwa wajabu hata kuchukua video tu ya simu tu hapo utachukulia video huwezi. Yaani by the way unakuwa mtu wa ajabu kabisa kabisa. Hata kupanga viti kanisani. Unajua kuna watu hawajui kupanga viti by the way. Na wamekaa kwa wokovu. Akipanga viti macho, believe me, sitakuwa sikombo kombo. Mpaka unashindwa, unakuta hizi ziko huku, hii mpaka unashindwa, huyu ni mtu gani alipanga? Bali yani kupanga tu laini, fanya angalia ujue kitu inafaa iwe ni order. Lakini unaangalia tu, unapima mara hizi ndio unaona pande hii utakuta hizi ziko huku, zingine zimeenda mpaka mwisho huko. Yaani unakaa tu chini unajiuliza zikapangwa aje? Si jaribu kupangwa in order.
Laini vizuri angalau jameni. Hata tu kufunga mlango ya kanisa. Kuna mtu amekaa kwa wokovu, hajui kufunga mlango ya kanisa. Yaani mkipaki leo mwambie utatufungia mlango sisi tumeendanga, atakwambia we huwa inanishinda. Yaani huwezi fanya chochote. Hata kufua vitambaa tu za kanisa. Lakini umekaa kwa wokovu, imagine. Na unajifariji kwa mimi nimekaa kwa wokovu, wewe utaniambia nini? Baadaye iko shida. Mungu hatutarajii hivyo. Mungu anataka tujue kufanya kitu katika nyumba yake. Tujue kufanya kitu katika nyumba yake. Tukue. Tukue. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, hatuwezi kutuongoza maombi. Alafu unakaa kanisani umeridhika. Yaani unafundishwa ibada zote tu, wewe umekaa tu. Unajua kuna washirika wengine hao wamejiweka kwamba hao wanakuanga washirika tu. Toka kwa hicho kiti cha kuanga mshirika. Kaa kwenye kiti na wewe cha kuhudumia watu wa Mungu. Haleluya. Bwana, kanisa limejengwa ili watu wahudumiane. Wewe ni kiungo, hudumia kiungo kingine. For example, sai macho inaserve mwili, si ndio? Mwili mzima, si ndio? Mkono unaserve mguu, unaserve kichwa, si ndio? Hii miguu inabeba mwili wote. Masikio. Wewe unasimamia nini kanisani? Bali ukishaokoka, tafuta angalau upate kitu ambacho unafanya katika nyumba ya Mungu. Tafuta nafasi angalau ufanye kitu. Wewe unafikiria nafasi zote ati mchungaji anaenda kwa, ati mchungaji aende kwa maombi, aombe Mungu ampe mtu wa kupangusa church. Really? Yaani kila kitu mchungaji aenda kwa maombi. Iko shida hii. Hata mtu akuosha choo, mchungaji aende kwa maombi afunge, ndiye akuja aseme Bwana asema. Really? Uko na talent, uko na ujuzi, tumia kwa ajili ya kutumikia Bwana. Usikae hapo unakaa tu hapo nde. Uko na ujuzi, umefanya catering. Waambie Bwana, catering nimefanya. Hii pande ya jikoni huwa nafanya vizuri. Usaidie jamani tukule pilau. Huko tu. Huko tu yani. Huko tu bwana. Mimi kwa vyombo kanisani wakati niliokoka, pastor kuomba. Masabu nilipenda sana hiyo area. Wakati niliokoka, wakati niliingia tu kwa wokovu pap. Sasa chukulia ile ndio nasimamia vyombo. Wakati niliokoka, siku ya kwanza ibada ikisha sikuchomoka, nilimwendea nikamuuliza, sasa nikasaidia kubeba nini? Kaniambia pepa, chukua hiyo speaker pepa. Wakanionyesha kwenye mchungaji anaishi, nikapeleka, nikarudi. Kitu kingine, na hii speaker ni pepa, akaniambia haiwa inakaa tu hapa kanisani, usijali, sasa unaweza enda. So nilianza tu hivyo kila daily. Lakini unajua kubeba speaker, unataka tuombe mpaka tujue ni unatutesa. Kwa nini utese watu wa Mungu jamani? Acha kuwatesa watu wa Mungu. Unaweza fanya kitu just respond, sema, itikia. Unajua kuchukua kamera, unajua inakaa tu hapa, hakuna mtu hata anaizungusha hivi tu. Sema unajua kidogo. Wacha kukaa mpaka tuingie kwa maombi ndio wewe unajua. Wacha kutesa watu wa Mungu. Kwa hiyo tunafanya vibaya. Kuokoka mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, huko tu yani wewe huko tu. Wewe sifanya chochote. Ah, bana. Unaona meza wachungaji haina maji. Fanya chochote. Sema mimi kila Sunday ndakuwa nanunua maji na waletea wachungaji jamani. Mpaka tuombe tuseme asema Bwana, kuna mtu mmoja hapa ana hamu na shauku ya kununulia watumishi wa Mungu maji.
Hapa msiwatese watu wa Mungu. Unaweza fanya kitu, just amuka pale, sema nina uwezo wa kufanya hii na hii. Glory to God. Kwa hiyo maji kuna shida. Najua tutaamka kutoka kwa usingizi, asema Bwana. So matarajio ya Mungu ni kuona tunakuwa, tunaweza tukafanya kitu katika nyumba yake. Haleluya. Kwa sababu ya usawa kwa jinsi ya mwili, yaani sababu ya usawa kwa jinsi ya mwili, sababu ya usawa kwa jinsi ya mwili ni ili tuishi. Sababu ya usawa kwa jinsi ya mwili ni ili tuishi. Ni ili tuishi. Ili tuishi. Tumesema ni furaha ya mzazi, ni furaha ya mzazi kuona mtoto anakuwa, anafanya kitu fulani. Ni furaha ya mzazi. Hivyo sababu ya kusaliwa ni ili tuishi. Tumesaliwa kuishi. Tumesaliwa kuishi. Hatujasaliwa tufe. Kwa sababu hufai kufa na hii miaka michache hii. Unafaa uwe umepika miaka vizuri. Umesaliwa tu kuishi vizuri. Haleluya. Sema nimesaliwa kuishi.
Nimezaliwa kuishi.
Sema nimesaliwa kuishi.
Nimezaliwa kuishi.
Alichokuwa nacho Mungu kwa ajili ya mwanadamu ni ili mwanadamu aweze kuishi. Kila ambacho Mungu alikuwa nacho katika mind ni ili mwanadamu aweze kuishi. Na hiyo ndiyo nia ya Mungu, kwamba mwanadamu aweze kuishi. Baada Mungu hawezi taka uishi milele spirit katika roho, alafu mwilini anataka uishi siku kidogo, si ndio? Kama Mungu anataka uishi milele roho, si ndio? Roho yako, si ndio? Hivyo hivyo anataka pia katika mwili upate kuishi, si ndio? Hebu nikuulize Matthew, umezaa mtoto amekufa. Mungu anakusudia ukizaa mtoto afanyeje?
Aishi.
Aishi. Aishi kwa ajili ya kusudi la nani? La Mungu. Afanye dunia yote ifananie sura na mfano wake. Tuko pamoja? Ukielewa hizi codes, manake unaweza ukaamua kuishi zaidi ya vile ambavyo unatarajia leo, si ndio? Toka kwenye hii mambo ya kusema 75, si 71, si ni 80 ndio bonus. Hakuna mambo ya bonus hapo. Ishi tu vizuri vizuri. Wakati wa kutoka pia unaamua kutoka, si ndio? Muka tukikuta umeenda mpaka tukuje kuuliza ukatufanyaje? Ukafunja hati yetu aje wewe?
Niliambia mtu mahali nitakombaini miaka za babu yangu na guka yangu, yaani babu yangu na shosho, nitazikombaini zote pamoja niishi hivyo. Akaniambia, ai, utakuwa kitu ya ajabu sana kwa hii dunia. Nikamwambia, unajua aje? Nikamwambia Mungu ndiye anajua venye nitakuwa nafanana.
Nia ya Mungu ni tuweze kuishi. Haleluya.
Amen.
Unafikiri ni kwa nini tunaishi milele? Ni kwa sababu ndio wazo la Mungu toka mwanzo kwamba tuishi milele. Kusudi la Mungu ni tuishi milele. Kwa hiyo kusudi la Mungu haikuwa kwamba ukiokoka uende mbinguni. Kusudi la Mungu ni kwamba tuokoke tuishi maisha ya umilele. Tuishi uzima wa milele, si kwenda mbinguni. Na ingekuwa kama Mungu angekuwa watu anataka watu waende mbinguni, ilikuwa tu inafaa tu ukisaliwa tu hivi pap, ukisaliwa tu mara ya pili, unaenda wapi? Mbinguni. Na ndio sababu washirika wengi hawajafundishwa vizuri. Mtu anaokoka tu pap, anaanza kuomba Bwana nichukue niende mbinguni. Sasa wewe ni mchoyo kiasi gani? Kama umeokoka, Mungu anataka nawe ufanyike pia taraja kwa mwingine apate kuokoka. Glory to God. Hatujaokoka tuende mbinguni, tumeokoka ili tuishi Maisha ya umilele hapa hapa duniani. Haleluya. Glory to God. Unaishi vizuri miaka mizuri, unafanya kazi ya Mungu. Haleluya. Unahudumia watu wa Mungu, unaleta watu wengi kwa Bwana. Haleluya. Itakuwa ajabu kwamba hukuleta hata mmoja. So mpango wa Mungu siku zote ni kwamba si mwanadamu apotee, bali aishi milele. Mpango wa Mungu siku zote si kwamba mwanadamu apotee, ni mwanadamu aishi milele. Mpango wa Mungu ni mwanadamu aishi milele. Lakini kanisa leo limefanya mpango huo wa kuishi milele, wameweka dhambi, wakaondoa ule uzima wa milele, si ndio? Sasa kila kinahubiriwa leo, dhambi, dhambi, dhambi. Sasa uzima wa milele wamepatilisha na dhambi, wameondoa uzima wa milele. Sehemu nyingi akihubiriwi habari za uzima wa milele. Kinachohubiriwa ni vile ambavyo nyinyi mko wenye dhambi. Haleluya. Cha kuambia muamini kwamba ni mwenye dhambi. One, wewe unayesema muamini ni mwenye dhambi, number one, wewe ni muongo, si ndio? Ni mdanganyifu. Kwa sababu hakuna kwa Biblia yote kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana muamini anaitwa mwenye dhambi. Mwenye dhambi ni yule ambaye hajaamini, si ndio? Once umeamini, hauitwi tena mwenye dhambi. Glory to God. Unaitwa mwamini kwa sababu mfanyaje? Umeamini, si ndio? Umeamini katika habari ya uzima, habari ya mwana wa Mungu aliye hai. So tuelewe.